Karibu tuangalie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali hii leo, nini ambacho kimeandikwa ikiwa ni Aprili 15.
Na tuanze na gazeti la Mwananchi kubwa, kauli ya Makonda yazua kizaazaa, ndio taarifa kubwa, lakini hapa zipo nukuu za viongozi mbalimbali ikiwemo January Makamba, maneno aliyosema Aprili 11, anasema kwenye CCM kipindi kikubwa cha kufitiniana huwa ni hiki, tunapokuwa na rais ambaye anapaswa kuendelea, basi kama vile ada kwenye CCM watu kusema unaona huyu bwana hataki huyu aendelee, umeona huyu bwana anazamazama ili aonekane huyu afai. Haya, inaendelea zaidi hapo, lakini Mwigulu Nchemba anasema lakini hawajataka kuona mazuri yote, sio kwa bahati mbaya, tulijua kuwa kutakuwepo na njama za kuchafua sana mwaka 2024 na 2025. Tunajua kwenye mikakati yao bado watakuja na mengine ya uongo uongo hivi hivi. Na haya aliandika pia kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii. Na Paul Makonda, ikumbuke kwamba Aprili 12 alisema leo nataka iwe mwisho kutuma watu wao wanaokutukana kwenye mitandao ya kijamii. Jumatatu ambayo ni leo ikiendelea, takutajia majina mengine, wengine ni mawaziri. Kwa hiyo leo inawezekana leo wakatajwa hao watu ambao wanawalipa kwa mujibu alichokisema mkuu wa mkoa wa Arusha. Sema kama itaendelea hiyo hali ya Mheshimiwa Rais kutukanwa kwenye mitandao ya kijamii. Haya, tusubiri tuone hoja zinazomsubiri waziri mkuu bungeni. Zaidi katika ukurasa wa pili. Simanzi miili ya wanafunzi Kiagwa kule Arusha. Inaonekana hapo maporomoko ya tope Mbeya imebomoa nyumba, na tumesikia pia alichokisema hapo mkurugenzi wa jiji la Mbeya, lakini pia viongozi wengine ambao wamezungumza nasi kwenye taarifa hiyo. Na hizi ni taarifa kubwa ambazo zinapatikana katika gazeti la Mwananchi.
Kutoka Mwananchi tuangalie gazeti lingine katika ukurasa wa mbele, nini ambacho kimeandikwa. Nipashe kubwa, milima miwili ya poromoka. Ni mikoa miwili, nyumba, shule, barabara zafunikwa tope, watu 36,000 wahitaji msaada kule Rufiji. Ni miongoni mwa yale ambayo utayapata ndani ya gazeti hili la Nipashe. Lakini Kinana na Nchimbi wafunda wanachama CCM mikoa. Dkt Mwinyi asema kero za muungano zinatafutiwa dawa. Lori lingine la mafuta laanguka, wananchi wachota mafuta na wanaswa, wataka hatua udhalilishaji wa wanawake mitandaoni, na aliyelipa kodi milioni 24 apewa risiti ya milioni 3. Ni miongoni mwa taarifa ambayo ipo katika gazeti hili la Nipashe kwa siku hii ya leo. Kutoka gazeti hili tuangalie katika ukurasa wa mbele wa gazeti lingine kile ambacho kimeandikwa ndani ya Habari Leo.
Na Habari Leo linaandika watoto waliokufa Arusha watajwa na waagwa, na hapo miili yao inaonekana kilazwa kwenye majeneza hayo, na wananchi wakiaga miili ya watoto 8 wa shule ya msingi Gati Memorial katika viwanja vya shule ya sekondari Sinoni mkoani Arusha. Jana watoto hao waliokufa baada ya gari yao kusombwa na maji Aprili 12 mwaka huu katika mto Mbashi Engusengiu mkoani Arusha. Haya, baada ya dereva kukadiria maji na kupitisha gari sehemu ambayo maji yalizidi nguvu. Serikali yaanza kufunga kamera magerezani. Habari zaidi utaipata katika kurasa wa 4. Mabwawa mengine mawili kujengwa Rufiji. Muungano waipa heshima Tanzania. Dr. Mwinyi asema amekuwa mfano wa Afrika na duniani. Asifu misingi, ajivunia kuimarika, ahimiza ulindwe. Wakati ambao pia tunasherehekea miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar na kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mvua za El Nino ni balaa, tope la funika nyumba 20 na shule kule Mbeya. Waathirika Pwani na Morogoro wahitaji chakula tani 12,553, waliokufa wafikia 58. Samia atoa agizo. Na ni vizuri pia kuendelea kuchukua tahadhari kwa sababu hizi mvua sio mchekea, sio mchezo hizi. CCM kusimamia serikali kwenye mbolea na masoko. Tumeona haya pia kijiri kwenye ziara ya sekretariat ya chama hicho katika mikoa mbalimbali hapa nchini. JK asema tuache siasa kumaliza malaria.
Mabalozi wa mwagia sifa Nyerere, Uhuru na Umoja. Kinana asema wananchi msitegemee serikali kila kitu. Taarifa hizi zinapatikana kwenye gazeti la Habari Leo. Tutazame sasa gazeti lingine.
Baada ya Habari Leo, Uhuru kubwa, Kinana akerwa na matukio ya mauaji, ndilo ambalo limeandikwa hapo. Lakini Rais Mwinyi asema mafanikio yaipaisha Tanzania ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Yapo pia maagizo ya Rais Samia kwa wakuu wa mikoa pamoja na wilaya, huku vilio vya tawala miili ya wanafunzi waliokufa maji ikiagwa kule Arusha.
Na kwenye taarifa hii ya Kinana akerwa na matukio ya mauaji amesema kuwa hakuna mwenye haki ya kukatisha uhai wa mwingine kwa namna yoyote. Ataka pia wananchi waelimishwe. Serikali yaunda kamati ndogo ambayo itafika mkoani Mara kufanya tathmini na kisha kuja na ufumbuzi. Na CCM yanoa panga kufyeka wasiowatumikia wananchi. Chama cha Mapinduzi kimetangaza safisha safisha ya kuwachuja viongozi wasiokuwa na uwezo wa kuwatumikia wananchi. Wale watakaobainika wataondolewa. Na fomu moja tu mgombea wa urais mwaka 2025. Maneno ya katibu wa NEC Organization ya Chama cha Mapinduzi Issa Gavu amesema katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwakani, fomu ya mgombea wa urais itatolewa moja pekee ambayo ni kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Gavu amesema CCM itahakikisha inawasimamisha wagombea wenye uwezo katika nafasi mbalimbali. Na taarifa nyingine pia tutazipata hapa, lakini taarifa ambayo imekuwepo katika magazeti yote ni kuhusu taharuki ya tope likifunika nyumba 20 kule Mbeya, na tutapata pia zaidi hapo baadaye kidogo kujua nini ambacho kinaendelea katika jiji hilo.
Naam, kutoka gazeti hilo tuangalie sasa Majira, vilio vya tawala miili 9 ikiagwa kule Arusha, lakini mafuriko ya kata mawasiliano na mamia ya wasafiri wateseka. Rais Samia apeleka neema ya maji wilayani Kibondo, ni taarifa nyingine iko hapo. Lakini mafuriko ya itikisa wilaya ya Siha ni miongoni mwa yale ambayo utayapata. Wadau sekta ya bima na mambo ya kujivunia miaka 3 ya Samia ni taarifa ambazo zipo hapo. Lakini Iran ya vurumisha makombora 300 Israel ikilipa kisasi. Hiyo ni miongoni mwa taarifa ambayo ipo ya kimataifa katika gazeti hili la Majira. Lakini ndani ya Zanzibar Leo kubwa, Dr. Mwinyi asema serikali ya mapinduzi Zanzibar na SMT kuendelea kuzipatia ufumbuzi changamoto za muungano na serikali ya muungano wa Tanzania. Asema utashi wa viongozi wachochea kasi ya utatuzi, ahimiza wananchi kuulinda na kuenzi juhudi za waasisi. Lakini Kivunge yafanya upasuaji kutumia matundu madogo. Utekelezwaji wa mradi bonde la mto Msimbazi wa anza. Na Zanzibar Leo inaandika kuhusiana na ulimwengu hauwezi kumudu vita vingine, maneno yakisemwa na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Hayo yapo katika gazeti la Zanzibar Leo, na ndivyo ambavyo tunakamilisha hivyo chapa za leo. Muda si mrefu ni mbilinga za michezo.